Kithure Kindiki hakutayariwa, hakuna mtu alikutahiri. Rigathi Gachagua alitahiriwa mchana live watu wakiona. Saa hii sasa unaanza kudharau Rigathi Gachagua. Watu wa Mount Kenya East, please, mheshimu watu wa Central. Mheshimu wale wa Kikuyu, wa Embu, wa Tharaka Nithi na wa Meru, mheshimu wa ndugu zenyu. Bila wale hata Kithure Kindiki angekuwa deputy. Angekuwa na hii plani yote tulikuwa tunajua. Juu Rigathi Gachagua is a truthful man. Rigathi Gachagua is a truthful man. Rigathi Gachagua hakupigwa na Farouk Kibet. Kithure Kindiki anapigwa na Farouk Kibet kila siku. Anapigwa na Farouk Kibet. Rigathi Gachagua, hakuna siku Rigathi Gachagua aliwacha kutetea mambo ya kahawa Mount Kenya. Tangu Kithure Kindiki aingie kwa ofisi hajawahi tetea mambo ya kahawa. Wakulima wa kahawa wapandishwe pesa, pesa yao ipandwe, iende juu. Hajawahi ongelea vitu kama hizo. Rigathi Gachagua alikuwa anaongelea mambo ya kofi. Rigathi Gachagua alikuwa anaongelea mambo ya tea, alikuwa anaongelea mambo ya jamii ya Wakikuyu kwa ujumla. Kumaanisha Rigathi Gachagua alikuwa anapenda Wakikuyu, jamii yake ifaidike, si mambo ya ukabila. Hata we mwenyewe kama Mjaluo kuchaguliwa saa hii utatetea Wajaluo. Ndio kitu yenye John Mbadi pia anafanya, atetee jamii yako. Juu siasa ya Kenya ukabila haitaisha. Hakuna ukabila haiwezi isha Kenya. So kila kiongozi akiingia pale, hata William Ruto anatetea jamii yake ya Wakale. That's why ameandika watu pale. JKIA alifanya overhaul akaandika 90% Kalenjins. Sasa kama ni ukabila, nani mkabila? Si ni William Ruto. So Kithure Kindiki, please, heshimu Rigathi Gachagua. Huyo ndio kiongozi mwenye sisi tunatambuanga peke yake. Asante sana.